Kila tone la wino ni sauti ya maendeleo. Ni wajibu wako na ni haki yako. Dondosha kura yako.
Mzee Pasco, karibu sana. Sasa bwana, tuweke sawa, Mzee Pascali, Mzee Pasco ama Pasco?
Jina maarufu ni Pascal Mayalla, lakini kwa vile nilianza utangazaji nikiwa kijana na nimezeekea kwenye utangazaji, huu ni mwaka wangu wa 35 sasa najiita Mzee Pasco, yaani kwa sababu sasa naanza kiwa kizeezee kidogo
Ehe. Mm. Ehe. Aha. Kwa hiyo sasa sio kwamba ni mzee wa umri ila ni mzee wa tasnia, sivyo?
wa tasnia, exactly. Lakini pia umri umesogea sogea kidogo, yaani hapo unaponiona hivi mimi ni babu wa wajukuu watano.
Aha. Si haba. Umeshakula chumvi nyingi. Aha. Watano. Ah.
Alafu sisi ni Wasukuma.
Ah.
Kwa Wasukuma ni watu wa watoto wengi. Nikitoa idadi hapo watu watakimbizana.
Kwa hiyo bado.
Yes.
Okay, tuanze moja kwa moja tukiitazama hii mikopo ya 10% Pasco. Changamoto kubwa imekuwa kuto kuwafikia walengwa na kukosekana kwa taarifa muhimu ambazo zinawawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kujikusanya na kuweza kwenda kuomba hii mikopo. Tunafeli wapi mpaka sasa?
Okay. Cha kwanza ni washukuru Crown kunialika, kwa sababu kualikwa tu peke yake ni heshima.
Mm.
Na huku kwenye mitandao ya kijamii kuna Watanzania wengi wana mambo mazuri ya kuchangia, lakini pia hawafikiwi.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna mambo tunayakosa. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuitwa kutoa mchango wangu kidogo, ni washukuru, mmeniona.
Mm. Hapa ni nyumbani Pascal.
Asante sana. Lakini cha pili, nipongeze pia Crown.
Mm-hmm.
Kwenye tunapoelekea kwenye uchaguzi, baadhi ya vyombo vingi vya habari vyenyewe vinajikita tu kwenye mgombea akasema nini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo vyombo vichache, nyinyi mkiwepo, ambao mnaweza mkaita watu wajadili sasa hicho kinachozungumzwa kwenye kampeni. Na ni kupitia kujadili tutawawezesha Watanzania kufanya kitu kinaitwa informed decision, yani kuamua ni chama gani bora, kwa sababu watu wamechambua.
Mm-hmm. Mm.
Ukifuata tu zile ahadi za majukwaani, kila mtu ataahidi chochote kwa sababu anatafuta kura.
Mm-hmm.
Alafu sisi ambao tumekaa huku pembeni tukianza kujadili, ina maana nyinyi Crown Media mnafanya kazi kubwa ya kuwasaidia Watanzania kuelewa wakachague nini ama wakachague nani. Hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Tukija kwenye hii sasa, hii ahadi ya mikopo ya 10%, cha kwanza ambacho lazima niseme kweli, kwa miaka mingi Tanzania tumekuwa tunaitwa kama maskini kutokana na hali ya wananchi wetu, lakini ukiangalia rasilimali za nchi yetu, yani zilivyo, rasilimali watu, rasilimali maliasili, rasilimali udongo wenye rutuba, vyanzo vya maji, madini, Tanzania haikupaswa kuwa maskini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi ni maskini kwa sababu ya kushindwa kutumia vizuri rasilimali tulizo nazo.
Kabisa. Mm-hmm.
Sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, kila chama, haswa chama tawala, kiliweka muda mrefu kwamba kinachofanya Watanzania wanakuwa maskini ni wanakosa uwezeshaji.
Mm.
Yaani ili tuendelee tulikuwa tunahitaji vitu vinne: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora.
Mm-hmm.
Sasa watu tunao, ardhi tunayo, siasa safi tunayo, na viongozi bora tunao.
Tuna. Mm-hmm.
Tunakwama wapi?
Mm.
Tunakwama kwenye mitaji. Kwa sasa vyama vyote na serikali ikaamua ili tuwaondoe Watanzania kwenye umaskini, tuwape mitaji.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ndo wakaamua sasa zile 10% 10% za kwenye halmashauri.
Mm.
Na kweli serikali ya Chama cha Mapinduzi imekuwa inazitoa kwenye halmashauri.
Mm-hmm.
Sasa tatizo linapotokea, nani anapata huo mkopo wa 10% na akiupata anaufanyia nini?
Mm-hmm. Anaufanyia nini?
Sasa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi, kila chama kinaangalia wafaidikaji wa ule mkopo, alafu wanaona kuna tatizo.
Mm. Mm-hmm.
Kuna tatizo kwenye huu ugawaji mikopo.
Kabisa.
Kwa hiyo tukiingia sisi tutaboresha hiki na hiki na hiki.
Mm-hmm.
Na ni kweli, hata mimi lazima niseme kweli, hata kule ninakokaa kuna matatizo kidogo kwenye hii mikopo. Na tatizo moja kubwa kuliko yote ni watu wanapewa mikopo kabla hawajajengewa uwezo, wanakwenda kufanyia nini hiyo mikopo?
Mm. Mm.
Yaani kwa hiyo kuna watu Mkiwa ni mnakaa kikundi alafu mnaongea vizuri, tuna viongozi mna smile smile. Tena mikopo mingi, kwa taarifa nikwambie, imetolewa kwa wadada, ila vikundi vya wanawake kuliko hata vikundi vya vijana.
Ah. We. Ah.
Moja ya sababu, wengi wa watu wa mikopo ni wanaume.
Mm. Mhm.
Ukichekewa tu, yani kwisha. Kwa hiyo vikundi vya wanawake na wadada vingi zaidi vimefaidika na mikopo kuliko vikundi vya vijana na wenye ulemavu.
Mhm.
Lakini tatizo linalokuja katika hiyo mikopo hii inatakiwa inaitwa revolving funds.
Mm.
Yaani unatoa mkopo alafu ukirudisha mwingine anakopeshwa.
Mhm.
Sasa watu wametengeneza hii mikopo kama sadaka. Yaani ukishapewa tu, yani basi umemaliza, alafu ni mikopo ambayo haina, ni kama haina riba kwa sababu ni mikopo ya halmashauri na si wengi wanarudishaga.
Mhm. Basi. Mm. Mhm.
Yaani ufuatiliaji kwamba mnarudisha, alafu wengine hata kile kinachoandikwa kwenye huo mkopo sio kile ambacho kinatolewa.
Mm.
Lakini kitu kibaya zaidi, kuna wengine wanaandika kitu kikubwa kinapata mkopo mkubwa, lakini wakija kupata mkopo wako watu watano, wakigawana hamna kitu. Kwa hiyo matokeo yake lile lengo la hii mikopo kuondoa umaskini kwa mpaka hapa tulipo bado halijafikiwa, lakini angalau inasaidia saidia kuongeza siku.
Mm. Mhm.
Yaani ukipata chochote chakula kuongeza siku, unashukuru Mungu.
Mm. Mimi nakubaliana na wewe Pasco unachosema. Hata mimi nimekaa Njombe miaka kadhaa, changamoto kwenye hii mikopo ilikuwa ni hivyo, aidha miradi hewa ama wengine wanapeleka mawazo, wanashangaa amepewa kikundi kingine kimepewa mkopo kwa wazo lile ambalo walikusanya wao. Kwa hiyo nadhani kweli limekuwa tatizo kwa mpiga kura ambaye anatusikiliza na kututazama hivi sasa, akisikia mgombea analeta suluhu gani, aseme kwamba naweza nikampa kura yangu ama tiki yangu, kwa sababu changamoto ameshaziona na huenda ni nyingi kuliko hata hizi tulizozisema hapa.
Ni kweli, na yani kitu ambacho mimi nakiona, yani kitu ambacho mimi nakiona na ni cha kweli kwa uchaguzi wetu, kwa sisi na uwanja wetu wa uchaguzi.
Mm. Mm.
Yaani uchaguzi wetu sisi ni kama mechi ya mpira.
Mm.
Kwa hiyo katika hii mechi ya mpira unashindanisha timu yenye wachezaji kama Messi na Ronaldo, alafu unawashindanisha na wachezaji wa timu za Ndondo Cup au za mchangani. Kwa sasa uwanja wenyewe bado umekaa tenge kidogo, haujakaa level.
Mm. Mm.
Kwa kitu cha kwanza ni kutoa pongezi kwanza kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi na tume yetu ya uchaguzi.
Mm.
Kwenye uchaguzi wa mwaka huu wamejitahidi kidogo kusawazisha uwanja baadhi ya maeneo.
Mm. Kivipi?
Eneo la kwanza, chaguzi nyingine zote zilizopita kwenye wagombea urais ilikuwa kuna mgombea mmoja wa urais, yeye ana gari, alafu ana ving'ora, alafu ana walinzi, ana wasaidizi, alafu alikuwa anagombea na wagombea wengine wote ambao ni makapuku, hawana chochote.
Mm. Mm. Mhm.
Mimi nakumbuka kuna dada mmoja uchaguzi wa mwaka 2020, yule dada Queen Sendiga.
Mm.
Amini usiamini, yule dada kuna sehemu anatembea kwa miguu, kuna sehemu alikuwa na kodi Uber, kuna sehemu ana kodi taxi, walikuwa hawana usafiri.
Mhm. Mm.
Kwa tume ya uchaguzi kwa mwaka huu, kwa mara ya kwanza, wagombea wote 17 wamepewa gari la serikali, wamepewa dereva wa serikali, wamepewa mlinzi wa serikali.
Mm. Mhm.
Yaani ina maana sasa angalau hakuna mgombea atatoa excuse kwamba sijaweza kufika hapa ama hapa kwa sababu sina uwezo.
Mm. Na mafuta wamepewa?
Kwa kweli kwenye sio imani wewe. Ni kweli.
Gari ni hatua moja Pasco, mafuta sasa.
Yes. Yes. Tena yani unajua kwa nini nimesema wewe imani? Kwa sababu hilo mimi niliandikia, mimi naandika makala gazeti la Mwananchi kila Jumatano. Kwa hiyo niliandikia kwamba nikaipongeza tume ya uchaguzi kuwapa magari na madereva ambao wanalipwa na serikali na mlinzi.
Mm. Mhm.
Lakini nikasema hili gari yenu, tena gari yenu ni VXRI, yani zile VX kubwa mpya za kisasa.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo ili gari iweze kwenda lazima iwe na mafuta.
Mm.
Kwa hiyo kuna vyama hata ile 50,000 ya mgombea udiwani kulipia fomu hawana. Kwa hiyo nikasema Hivi vyama vitapata mafuta ya kuijaza gari kuzunguka nchi nzima.
Mhm.
Kwa hiyo sasa hilo la mafuta, nadhani pia serikali iliona ukiwapa mafuta kama ndio unawawezesha kusafiri, kwa hiyo hebu tuwape magari alafu wajibebe kwenye mafuta. Lakini hiyo ni hatua moja nzuri ya mwanzo.
Mm. Kabisa.
Lakini kingine ambacho ni kizuri kwenye uchaguzi huu, yule mgombea mwenye nguvu kuliko wote, na sio mbaya tukitaja kwa jina, yani Dr.
Mm.
Samia Suluhu Hassan, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwa vile tayari anayo serikali mkononi, anayo dola, alafu Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa kuliko vyama vyote.
Mm. Mm.
Kuna kitu kizuri amekifanya yule mama kwenye baadhi ya maeneo, licha ya kwamba Chama cha Mapinduzi kina mgombea wake, yule mgombea kwenye baadhi ya maeneo akaomba kwamba sasa mama, hebu eleze watu ndio mimi, yani ndio chaguo lako.
Mm.
Alichofanya kitu kizuri mno Mama Samia, akasema Watanzania wote ni wanangu, hata hao wagombea wa vyama vingine hata wagombea wa vyama vingine ni wanangu.
Ni wanangu. Kigoma hiyo. Mhm.
Kwa hiyo mimi sisemi tukuchague wewe, yani kama vile tusiwachague wao, hao pia ni wazuri.
Mm.
Hicho ambacho Rais Samia amekifanya kinaeleza Watanzania sasa kwamba jamani, japo sisi ndio chama tawala, japo tunawaombea kura wagombea wetu wa ubunge na udiwani, lakini pia kwenye upinzani kuna watu wazuri. Hao watu wazuri wa upinzani msiwaache kwa kuogopa, sio wenzetu, ni wanangu.
Mm.
Hilo ni jambo zuri amelifanya.
Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba hata tunapokuja katika hili swala sasa la hii mikopo, chama ambacho tayari kinayo mkopo mkononi kwake kina nafasi ya kuiboresha zaidi kuliko chama ambacho hakina, yani ndio kinatafuta.
Sasa mikopo si iko serikalini Pascal, sio kwamba iko kwenye chama.
Yani serikalini, manake tunapozungumza kuhusu uchaguzi tunazungumza serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hiyo mikopo imetoka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mhm.
Tena umezungumzia, umenikumbusha kuzungumza ilani. Watanzania na watazamaji, liko jambo zuri sana hiki Chama cha Mapinduzi kinaenda kulifanya, kinaenda kuwapatia Watanzania katiba mpya iwapo CCM itachaguliwa tena, na pia kinaenda kutekeleza ile dira ya maendeleo ya
Mm. Ya 50.
20 ya 50 iwapo CCM itachaguliwa tena.
Mm. Vyama vingine havina sera kama hizo.
Yani vyama vingine, yani na ndio mimi nilikuwa nasema hata tume yetu ya uchaguzi imejitahidi kuviwezesha vyama, lakini ilikuwa vyama vyote kama walivyowezesha kupata magari, wakawapatia madereva, wakawapatia walinzi, ilikuwa pia tume ya uchaguzi iviwezeshe vyama vyote 17 vitengeneze ilani nzuri za uchaguzi za kulikomboa taifa letu.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna vyama hata sijui kama vina ilani, yani vipo. Kwa hiyo sasa mkiwa mnashindanisha ilani, inafika mahali baada ya kushindanisha watu, yani baada ya kushindanisha watu, namshindanisha huyu Rais Samia, namshindanisha na Mwalimu wa Chauma, namshindanisha na sijui na nani na nani na nani.
Mm. Mhm. Mm.
Watanzania wanatakiwa washindanishe sera, yani kwamba tukichagua tena CCM itatufanyia nini, tukichagua Chauma itatupatia nini.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa sasa hatujafika ile stage ya kushindanisha sera, bado tuko kwenye kushindanisha watu.
Mm.
Tume yetu ya uchaguzi tunakwenda tukibadilika na tukiboresha. Mimi naamini huko mbele itafika mahali Watanzania watakuwa wanakwenda kuchagua sera, sio kuchagua watu.
Tukirudi kwenye mikopo pale Pasco, madiwani ndio watu ambao nambari moja wanaotakiwa kuwaelimisha hawa walengwa wa hii mikopo ya 10%.
Yes.
Lakini bado tunaona kuna ombwe la uelewa, taarifa, lakini pia kupata hii mikopo kwa nani anamjua nani.
Yes.
Hawajatimiza wajibu wao kutosha ama wanakwama wapi?
Kuna tatizo hapo pia, hapo kwenye elimu kwa umma kuna tatizo, na mimi siwalaumu madiwani.
Mm. Mm-hmm.
Yaani mfumo wetu, system ya hii mikopo imetenga pesa kwenye hizo 10%.
Mm.
Katika lile fungu la 10% kwenye zile halmashauri hakuna fungu lolote la uelimishaji umma kuhusu hiyo mikopo.
Mm.
Fungu la mikopo ipo, lakini kuelimisha umma, unapataje hii mikopo, unaombaje hii mikopo, unafanyia nini hii mikopo, unaweka hesabu namna gani za mkopo na unarudishaje huu mkopo. Elimu hiyo haipo, ipo kwenye makaratasi.
Lakini sasa si madiwani na wao wanakuwa kama wamekosa ubunifu, Pasco, wana mikutano, wana kamaka, wana makanisa, nyumba za ibada, misikiti, na huko na mambo mengine ambako wanakuwa wanayapeleka.
Na kuunga mkono imani kwenye hilo kwamba sio kila kitu mpaka ufanyiwe.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Yaani kuna vitu vingine unaweza ukajiongeza mwenyewe.
Kabisa.
Kama wewe ni diwani, unaweza ukawa na pesa zako ukatoa vipeperushi vyako, ukafanya mkutano wa hadhara, ukazungumzia nichagueni mimi.
Mm. Mm-hmm.
Ilikuwa pia unaweza ukafanya katika huo mkutano ukaelimisha wananchi kuhusiana na hizo fursa za hizo 10%.
Mm.
Tena nikwambie tu, nitumie sasa uzee wangu ule wa mzee Pasco.
Mm-hmm.
Hoja ya uwezeshaji wananchi kiuchumi haikuanza na hizi 10%.
Mm.
Zamani huko nyuma tulikuwa na sera inaitwa siasa ya ujamaa na kujitegemea, ikawa mali zote, viwanda vyote, njia zote za uzalishaji mali zinamilikiwa na serikali.
Mm-hmm.
Alipoondoka Mwalimu akaingia Mwinyi, alafu akaja Mkapa, tukaweka kwenye sera ya ubinafsishaji. Ule ubinafsishaji ukaamua zile mali zilizokuwa za umma zitabinafsishwa, tauziwa private sector, lakini litatengenezwa fungu, litatengwa fungu, likawekwa katika kapu moja kubwa. Hili fungu litanunua hisa za Watanzania kumiliki hizo mali.
Mm. Mm.
Vile viwanda viliuzwa, ilifanya kitu kinaitwa privatization, lakini lile fungu halikuwepo wala wananchi hawakuwezeshwa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama zile zilikuwa mali za umma ni kama vile tumezigawa bure kwa hao ambao wanazo, na Watanzania hawakuwezeshwa.
Mm. Mm.
Ndipo ikatengenezwa sasa hivi kwamba jamani, maadamu kila halmashauri inazo asili inapata mapato, iwawezeshe vijana, wakina wanawake na wenye ulemavu.
Ina mapato yake. Mm. Wanawake na watu wenye ulemavu.
Tena mimi ningetamani, kwa sababu mimi nimeingia kwenye kundi la wazee, nipo kundi la wazee hivi, nao tuwezeshwe.
Lakini sasa hiyo pesa ungeizalisha vipi Pascali bwana?
Sasa hilo nalo neno, hilo neno kwa sisi wazee, yaani ni kwamba Watanzania wameshazoea uzalishaji lazima uingize pesa kwenye kiwanda ama bidhaa ama biashara.
Eh.
Kwa sisi wazee, pesa zetu hatutaki kuingiza kwenye biashara tukaanza kusumbuana, tunaziwekeza kwenye mifuko ya uwekezaji.
Mm.
Wewe unakaa kwenye kiti miguu juu,
Ah. Unasubiri hisa zako zinaingia.
kila baada ya mgao wewe unakula mgao. Wewe na ndio wanafanya wastaafu wa nchi za wenzetu, hata wastaafu wa Tanzania tufundishwe kwamba ukistaafu, yale mafao yako ya kustaafu, baada ya kusema sijui niweke biashara, vitu ambavyo vitasumbuana, yaweke kwenye mfuko wa uwekezaji, alafu weka miguu juu, kila muda unakula gawio.
Ah. Mm. Mm.
Kwa hiyo ina maana hii mifuko ya uwezeshaji wakiamua kutufikiria na sisi wazee tuingizwe, zile za kwetu sisi hatuziingizi kwenye biashara, tunaziingiza kwenye mifuko, tunaweka mkono juu mguu juu, tunakula gawio na maisha yanaenda.
Ah. Mm-hmm. Mm. Nimependa uhalisia kwamba Pascal umeniambia kwamba ukisoma manifesto za hii mikopo ya 10% ni nzuri sana na zimeeleza kila kitu, lakini changamoto ipo kwenye utekelezaji, kija kwenye huku halmashauri. Sasa tunaweza kufanya nini ili kuboresha?
Cha kwanza, serikali haina budi ikubali kuwekeza kwenye kitu kinaitwa elimu kwa umma, public information programs.
Mm-hmm.
Tena kwa wenzetu wa nchi kama Canada, mimi nimekaa kidogo kule, sheria yao ya utangazaji inataka yale matangazo yanaitwa public service announcement yatolewe ama bure ama yachajiwe 15% tu.
Mm-hmm.
Yaani kuna matangazo ya halmashauri ambayo sio matangazo ya biashara, wala hawafanyi biashara, wala hawapati chochote, wanatoa elimu kuelimisha watu namna ya kutengeneza nchi nzuri. Kwenye vyombo vyetu sisi vya habari yatachajiwa kama vile tangazo la bia.
Mm.
au la sigara.
Mm. Mhm.
Sasa sisi pia tubadilike, yani tufikie mahali kwamba tuwekeze kwenye kuwaelimisha Watanzania kuwa raia bora zaidi. Kwa mfano naweza nikakwambia ya uelimishaji umma, hata kwenye uchaguzi huu tunaokwenda, ilikuwa inatakiwa tume yetu ya uchaguzi iendeshe vipindi vya public information program kueleza Watanzania nini maana ya uchaguzi, nini maana ya kupiga kura, nini maana ya kuchagua kiongozi.
Mm. Mm.
Kwa picha ilivyo kikawaida, Watanzania walio wengi wakimwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wanamjua ndio boss, the big boss. Yaani rais ndio boss mkubwa, ndio mtu mkubwa na ving'ora na ulinzi na nini.
Mm.
Kumbe the big boss sio rais, the big boss ni wewe.
Mm. Mhm.
Rais yule umemwajiri wewe kwa kura yako. Yaani yule rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe ndio bosi wake.
Mm.
Ile kura yako ndio inamwajiri, alafu kodi yako ndio inamlipa mshahara wake na serikali yake na ile mihimili na bunge na mahakama. Yaani ni kodi yako wewe inamlipa. Kwa hiyo the big boss ni wewe mwananchi ambaye unamchagua rais kumwajiri. Kwa hiyo sasa mwenye kauli ya mwisho ni wewe na sio yeye, ni mtumishi wako.
Mhm.
Kwa hiyo sasa wananchi wangejengewa uwezo huo kujua thamani ya kura yao, yaani kwamba ukienda kumchagua rais wa Jamhuri ya Muungano, wewe ndio bosi wake, umemchagua na mwajiri. Watu wangejitokeza kwa wingi zaidi kwenda kumchagua, kwenda kujiandikisha, na siku ya kuchagua unakuja kuchagua, na baada ya kumchagua ilikuwa pia weke vipengele ambao sisi hatuna, kwamba bwana, nimekuchagua unifanyie hiki na hiki, mbona ufanye?
Mhm. Mm.
Sasa huku ukishamchagua umuulizi unasubiri miaka 5 tena.
Mm.
Lakini kwa nchi za wenzetu unamuuliza, na hata yale mabadiliko ya katiba, ile katiba pendekezo ilikuwa imeweka iko kipengele kwamba ukimchagua kiongozi, ukiona hafanyi yale ambayo umemchagua, unaruhusa kwenda kumuuliza na ukasema tunaomba tukuondoe, mnamuondoa, mnaleta mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Huku sisi hatujafika huko bado.
Mhm.
Yeah.
Na hiyo ingesaidia hata kwa madiwani wasiotekeleza hii mikopo ya 10%. Bwana, vipi, mbona wanapata wanawake peke yao kama kule unakoishi Paskali?
Na vijana kwa sababu wanaonekana au vijana, yani wanaonekana kama, na kila kijana anawaza tu ni bodaboda tu, biashara ni bodaboda tu.
Mhm.
Yani kwa hiyo matokeo yake, na ni kweli na kitu ambacho nakubali kuhusu wanawake.
Mhm.
Nilisema mwanzo wanaweza wakawa wanapata kutokana na
Tabasamu.
tabasamu, lakini kitu kingine ambacho ni kizuri tumekuja kukiona, wanawake they are better managers kuliko sisi wanaume.
Mm.
Yaani wanawake wana uwezo mkubwa wa uongozi na management ya resources kuliko sisi wanaume.
Mhm.
Mimi mwanaume, mimi kwenye familia yangu mwanzo nimeoa nikiwa kijana. Wife akapata kozi ya miaka 4 Marekani.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikabaki sasa nyumbani, mimi na watoto na msichana wa kazi kumanage nyumba, na watu walikuwa wawili tu wakati huo, ilikuwa shughuli.
Mm.
Lakini mama anaweza, wala we kazi yako kutoa tu hela.
Eh.
Kuna siku inabaki hela fulani kidogo, unajiona hii hela naweza nikaifanyia nini? Dada ananiambia, dadi, wewe niachie tu, alafu mimi nitaona tunafanya nini. Ukirudi jioni unakuta meza imependeza. Kwa mpaka unaanza kujiuliza, hivi vitu ndio ile hela kweli ile? Wanawake wana uwezo huo, na huo hata Mama Samia ameonyesha sasa.
Mm.
Yaani tangu ameishika nchi kuna mabadiliko kidogo tumeyaona tofauti na mtangulizi wake.
Mm.
Yaani kuna vitu fulani akiongoza mama, management yani inakuwa inanyooka.
Kama vitu gani basi?
Yani miongoni mwa mambo mazuri ambayo mama ameyafanya wakati wa mtangulizi wake, kuna baadhi ya mambo aliyaona huu ni ujinga. Kwa hiyo mtangulizi wake kuna baadhi ya vitu alikuwa hataki ujinga.
Mm.
Kwa hiyo baada ya uchaguzi akasema tumeshamaliza uchaguzi sasa, hakuna tena siasa za kuhubiri majukwani. Yaani kwa hiyo akazuia mikutano ya hadhara kwamba tutakutana wakati wa uchaguzi tena, tumeshashinda sisi, mnahubiri nini?
Mm. Mm.
Mnafanya mikutano ya kitu gani? Mama alivyoingia akaruhusu kwamba jamani, mtu yote mnataka kuhubiri ahubiri, Wakati anaingia mtangulizi wake kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ilikuwa na mchakato wa katiba, yani tuingie kwenye huu uchaguzi na katiba mpya. Brother wangu mimi namuita brother kaka, na hata Samia mimi namuita dada Samia, kwa sababu mimi ni wale wa 60s. Kwa nyinyi ni mama, ni mama kabisa kabisa.
Sisi ni mama kabisa, wengine bibi.
Sasa kwa sisi wa age yangu, sisi wa 60s, Rais Samia kwetu ni dada yetu, kwa hiyo tunamuita dada. Kwa hiyo yule mtangulizi wake mimi namuita brother, brother kaka. Akasema katiba sio kipaumbele changu, hata kama ipo kwenye ilani, yaani maadamu sio kipaumbele changu, sitadili na katiba. Kwa akaipiga kumbo. Kwa hiyo tunamshukuru mama ameingia, amekubali kwenye ilani ya uchaguzi, iwapo CCM itachaguliwa tena, basi katiba, mchakato wa katiba utaendelea, tunaenda kupata katiba mpya ambayo ni katiba nzuri na katiba bora zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.